Mvua zimefika ama ni mvua imefika Waswahili. Basi kama Kombani Homes tunataka kuwasihi wale wawekezaji wetu ambao tayari wameweza kuwekeza na wale ambao hawajaweza kuwekeza nasi, wakati wa kufanyia matembeleo ama site visit ni sasa, kwa sababu ardhi nyingi ambazo kwa zimeweza kujificha kwa ukame saa hizi zinaweza kuonekana vizuri, kama ni bwawa, ni ziwa ama ni mto, kwa sababu watu wengi sana wameweza kuumia sana wakati huu wa mvua. Mtu amejenga kwa mto, mtu amejenga kwa ziwa, anaweza kuathirika vibaya sana. Wakati kama huu tunataka kuwasihi wateja wetu wale ambao wameweza kununua na sisi na wale ambao hawajanunua na sisi kwamba site visits ni kila siku, na wakati kama huu inapendeza zaidi. Hapa nipo katika viwanja vyetu vya Faraja awamu ya tatu ama the Comfort Fields of Diani Phase 3, na tayari mvua imepiga, imenyesha kisawasawa, na ukiangalia nyuma barabara ambayo natembelea hapa hivi utadhani kama mvua haikunyesha, kwa sababu kama Kombani Homes tunawapatia sehemu ambazo ziko sawa kabisa. Naona wale wameweza kuwekeza hapo mbeleni tayari wameweza kuweka fence zao. Kwa hivyo tembelea Kombani Homes, piga simu uweze kuja kupata kiwanja na wewe hapa Comfort Fields. Takwimu zangu zinaniambia kwamba bado viwanja vitano peke yake. Kwa shilingi 500,000 unaweza kupata ploti ambayo tayari iko na title deed, iko na barabara na mahali pazuri na mandhari ambayo haina bugdha. Pigia Kombani Homes leo ujinyakulie sehemu ambayo sio ziwa, sehemu ambayo sio mto. Kumbuka siku zote tunasema kuambia kwamba Kombani Homes ndiyo habari ya mjini.